Mheshimiwa Kuchauka.
Mheshimiwa Spika, kwanza nishukuru kwa majibu, lakini Mheshimiwa Spika, lengo la swali langu lilikuwa ni kujenga serikali kuingia ubia na TBA. Kwanza halmashauri watenge maeneo ya makazi, waingie mkataba na TBA, wajenge nyumba za gharama nafuu ambazo walimu watagawiwa kwa mkataba ambayo wataingia nayo, kwa maana kwamba zile nyumba ambazo wanamiliki wao watamiliki wao, hata kama ukistaafu zitakuwa ndio nyumba za kuanzia maisha, sio zile nyumba za shule ambazo zinamilikiwa na halmashauri. Kwa hiyo swali langu, je, serikali haioni namna bora kuwasaidia walimu hasa wale wastaafu wanapotangatanga baada ya kukosa makazi na umri wao yani umri wa kuishi nao unapungua kwa sababu ya stress za kukosa makazi? Je, serikali haioni umuhimu wa kuwajengea nyumba walimu hawa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kuchauka, kwanza nikiri tunapokea mawazo na maoni ya Mheshimiwa Kuchauka aliyoyatoa, na kama nilivyosema kwenye majibu yangu ya msingi, Mheshimiwa Naibu Spika, ya kwamba itabidi tukae na walimu wenyewe kwa sababu jambo lenyewe ni la hiari la wao kuweza kuchangia au kukatwa katika mishahara yao kulipia nyumba zile ambazo zitakuwa zimejengwa kwa ajili yao. Na baada ya kukubaliana nao ndipo basi serikali itakaa via na TBA, National Housing, Watumishi Housing, taasisi nyingi nyingine za serikali kwa ajili ya kuona namna gani nyumba hizi zinaweza zikajengwa kwa ajili ya kuweza kuwauzia walimu.